Useme na mji wote
Simama useme na mji wote wa Iyumbu
wa Yuda wajao ili kuabudu katika nyumba ya Bwana.
wanaokuja kuabudu nyumbani mwa Bwana. Ngobitho na mama Ngobitho, simameni katika nyumba ya Bwana kwa ajili ya watu wanaokuja kuabudu katika nyumba ya Bwana. Wachungaji wenzangu, simameni kwenye nyumba ya Bwana, waambieni watu habari ya neno la Bwana.
Sema nao maneno yote, sema nao maneno yote
Sema nao, rudia hapo, sema nao, wewe sema nao, wewe sema nao maneno yote, maneno ambayo Mungu amekuamuru Ngobitho, sema usiache.
ninayokuamuru na
Mama, waambie wa mama kwamba mkao ni utakatifu, usiwache. Sema yote, sema yote, waambie watu maneno yote ambayo Mungu amewaamuru, sema yote, usiache. Washirika, pokea maneno yote ambayo Mungu amesema, pokea yote. Unataka kwenda mbinguni, pokea maneno yote. Unataka kukaa na Bwana, pokea maneno yote, wala sio nusu, yote. Come on, yote, pokea maneno yote. Ndio, twende, waambie,
kuambia usizuie hata neno moja.
usizuie hata neno moja, usizuie, usizuie hata neno moja. Kumcha Mungu ni kufanya yote. Sema kumcha Mungu ni kufanya yote. Kumcha Mungu ni kufanya mambo yote ambayo Mungu anataka. Kwa Mungu hakuna ubosi. Kwa Mungu hakuna mimi ni manager. Kwa Mungu hakuna mimi ni engineer. Kwa Mungu hakuna mimi ni profesa. Kwa Mungu hakuna mimi ni rais. No, kwa Bwana watu wote ni hali moja. Ukienda kwa Baba lazima unyamaze, lazima utii, lazima ufanye kama Bwana anavyotaka, lazima ufanye kama Bwana anavyotaka.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ukiambia uwahi ibada iwahi. Fungu la kumi toa, toa sadaka toa, fanya yote. Kama ni kuimba imba. Mimi wanaambia watu, wewe kama ni bosi huko ni nani ni nani, sawa. Unapoingia kwenye mlango wa kanisa, weka cheo chako hapo kwenye mwamba, kitumbike hapo. Si unatumbika unaweka sawa, elewa. Unaweka hapo, unakuja hapa kwa mfalme wa wafalme, unanyenyekea kwamba niko kwa Bwana. Kama ni kuimba, wewe imba tu. Hata kama Daudi alipokuwa amemjua Bwana akasema, ye, sanduku la Bwana linaenda, lazima niimbe. Akaimba, akaimba. Fanya yote, usizuie, fanya yote,
Amen. Labda watasikia,
yote, fanya yote.
labda watasikia na kugairi na kuacha kila mtu njia yake mbaya,
Labda watasikia na kugairi dhambi zao. Ngoja nikwambie, kumbe waache nini?
njia yake mbaya.
Kila mtu njia yake mbaya. Wewe muulize jirani yako, njia yako nzuri au? Muulize, mwangalie, mbona unamwogopa? Hata kama ni mchawi hawezi kuloga, maana tupo hapa makamanda. Haleluya. Tupo makamanda na Yesu yupo, hakuna mchawi wa kutamba, maana Bwana yupo. Haleluya. Haleluya. Muulize, mwambie njia zako zikoje. Sikiliza, Askofu Mapogo akasikia ya kwamba neno la Bwana linasema nenda Iyumbu. Tukakutana na mimi nikasema twende tukahubiri, tukaja tukahubiri, kila ngobitho akapatikana. Kanisa limeendelea mpaka leo, ni hatua wamefanya kazi inayoonekana. Maono haya unayoona siyo ya kichwa kilichochoka, siyo ya kichwa kilichochoka, siyo ya kichwa kilichochoka, siyo kichwa kilichokata tamaa, siyo kichwa ambacho hakijielewi.
Amen.
Lakini hapa kunaonekana ya kwamba kipo kichwa kinachosoma inaendelea mbele, haisomi kwenda nyuma, inaenda mbele. Leo unaona haya maturubai, siku moja hutayaona haya. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Labda watasikia.
Lakini labda utasikia. Labda, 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 labda waambie waache njia zao mbaya.
Mtasikia. Watasikia. Watasikia. Watasikia.
Jamani, dhambi inaaibisha. Dhambi amba wewe mkombi. Dhambi si kwanga uswani. Dhambi haiangaliagi kwamba, yani haichagui kwamba huyu mrembo sana, ngoja nimwendee. Hata kama unatembea namna hii, dhambi itakufuata tu. Itakuja kwa saizi yako jinsi ulivyo. Hata kama unaenda namna hii, dhambi itakuja kwa namna hiyo tu. Itakuletea mtu wa jinsia yako. Hata kama unakwenda kwa madaha namna hii, kama dunia inapasuka, nakwambia dhambi itakuja kwa saizi hiyo. Hata kama unakwenda kwa kiburi cha pesa, ya kwamba nina pesa, dhambi itakuja kwa kiburi hicho hicho. Kama unakwenda kwa kiburi cha usomi, unasema okay. Okay. What do you say? Yes? Who are you calling me? Itakuja kwa namna hiyo. Itakuja kwa namna hiyo.
Hiyo.
Leo tunakwambia yote, acha dhambi wewe, acha dhambi. Nimemaliza, simama. Simameni. Simameni.
Tumalizie mstari.
Ha.
Tumalizie
Bado kidogo.
Tumalizie mstari. Tumalizie mstari. Sikia neno la Bwana.
Wachungaji kae. Watumishi wa Mungu mkae. Sasa wameniomba. Hiyo ni ombi. Ombi.
Sura ya 3
Sura ya 3.
no mstari wa 3 unasema hivi, sikiliza, labda watasikia na kugairi na kuacha kila mtu njia yake mbaya,
Mstari wa 3. Mstari wa 3 namba unasema, sikiliza. Labda watasikia na kufanyaje?
na kugairi
Na kufanyaje? Na kufanyaje jamani?
na kugairi.
Na kugairi. Tulipohubiri kina Ngobito, kina nani, kina Makapi na wengine wengi washirika waliposikia habari njema za wokovu wakagairi mabaya, wakaiambia dhambi kwa heri, tunaondoka, tunaenda zetu kwa Baba. Wakaondoka, hawajachoka, moja kwa moja leo wako mahali hapa. Na wewe ngoja nikwambie sasa, nimalize ile dakika zenu za nyongeza nazitumia kwa mfano huu, nisikilize vizuri. Nimekwambia dhambi inaibisha. Dhambi inafanyaje? Dhambi inafanyaje? Dhambi inafanyaje? Hata ujifanye mjanja, dhambi inaibisha, inakuja kwa ujanja huo huo. Wewe kama ni mcheshi, itakuja kwa ucheshi huo huo. Yaani itakuja kwa sura yako. Ngoja nikwambie, jamaa mmoja alikuwa haelewi mambo yanayoendelea duniani. Akakutana na vijana, wanasema bwana, wamebeba kitu. Akashangaa, kitu gani hiki? Wakamwambia hii ni asali. Asali ni nini sasa? Wakamwambia hatuna haja kutoa maelezo, onja. Onja. Akaonja. Ni tamu sana, ni tamu mno. Alipoiona asali ni tamu, akaambia sasa mnaionaje? Wakamwambia tufuate. Nini? Ukitaka kumfuata Yesu, Yesu anasemaje? Nifuate, nifuate. Na wewe wakamwambia tufuate. Wakamfuata mpaka kwenye mzinga. Majamaa akakurupua nyuki, akakimbia mbio, akaenda akasimama mbali. Jamani, jamani. Wakamwambia hapana rafiki, lakini asali sio tamu. Akasema ndio, njoo tutakufundisha mbinu utaelewa tu, njoo. Akarudi akasogea huku anasita, lakini nyuki wanang'ata. Asema hapana, ngoja tujipe moyo, lakini asali ni tamu. Akasogea, baadaye akawa fundi wa kulina asali. Jamani, akawa nini jamani? Fundi wa kulina nini? Asali. Dhambi huwa inamfundisha mtu njia ya kuingia kwenye dhambi, ila kutoka hayo haimfundishaji mtu namna ya kutoka, ila inakufundisha uingie. Ukishaingia ndani yenyewe haishughuliki na kutoka, ila inakutawala. Sikiliza, jamaa siku moja Akaenda sasa, amekuwa mzoefu, kaenda peke yake, akakuta mbuyu una pango, akachungulia. Hey, akaamba ha, jamani, tabu. Sasa anafanyaje? Akapeleka kimkono, akagusa. Alipogusa kale kaasali, jamani, tamu, nitafanyaje? Akasema ngoja. Akatunga plani, ikaja. Dhambi inafundisha plani ya kufanya, namna ya si unajua kama unazini na mke wa mtu nakwambia hapa Yumbu atajua. Mwage mkeo, mwambie alo, nina safari naenda kikazi Dar es Salaam, nitakuwepo wiki 3. Kumbe uko Makulu hapo guest. Inakufundisha njia. Mwambie mwenzako dhambi inafundisha njia. Sikiliza, ila haikupi njia ya kutoka. Mwambie. Jamaa dhambi kamfundisha. Katafute mlenda. Ilende, wagogo wanajua. Ilende, mlenda. Jamaa kaenda kachuma mlenda, akajipaka huu mwili mzima. Akafurahi. Sasa ya asali imepatikana hii, asali imepatikana. Jamaa kaingia kwenye pango, anajivuta mlenda unamsaidia, anaingia ndani, lakini hakumbuki kwamba mlenda unabaki wapi? Mlenda unabaki wapi? Nyuma. Hawazi kwamba nitatokaje, hawazi hilo. Yeye anawaza tu kula asali. Jamaa akaingia, akafika kule, akaanza kufurahia. Haleluya. Akasema yes, mimi bwana nina akili sana. Nina akili sana. Akaanza kula asali. Ghafla. Ghafla. Wadengereko wanasema suddenly. Sawa Wadengereko? Mpo hampo? Si ndio sawa sawa? Suddenly. Ghafla. Anasikia joka kubwa linakuja. Anaenda kujibana kwenye shimo atoke. Wewe kumbe mlenda umekauka, hakuna tena cha kumteleza. Jamaa akafa. Wa wengi kwa sababu walifurahia matokeo. Walifurahia wanachotenda, matokeo hawakujua kwamba matokeo ni hasara. Mshahara wa dhambi ni mauti, karama ya Mungu ni uzima wa milele. Uzima wa milele ni kwa Yesu. Ukimpata Yesu, salama inakuwepo. Salama inakuwepo. Si nimemaliza dakika zenu mlizonipa. Simameni sasa. Simama. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo neno linasema hili ni la kichungaji, ile Timotheo 4 ni la kichungaji. Sasa linamhusu Ngobitho na wachungaji wenzangu huku, si ndio? Bwana anasema wewe hubiri, uwe kielelezo kwa watu wengine, kwa usemi na kwa tabia zote uwe kielelezo. Na sisi tunaamini kwa umati huu, maana yake ni kielelezo tosha ya kwamba mnastahili kuwa wachungaji. Hata maono, unajua mambo mengine hayahitaji maneno maneno. Mimi huwa nawaambia watu maneno hayafai jamani, matendo yanasema kuliko maneno, si ndio? Si ndio jamani? Matendo yanasema kuliko nini? Kuliko maneno. Mimi ningekuja hapa, unajua mimi ni katibu mkuu taifa, nikaeleza maneno mengi, nikaeleza hayakusaidii chochote, lakini neno la uzima lenyewe linaleta uponyaji. Asante mwangalizi, jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Mimi namaliza kwa hili kwamba kanisa letu linaitwa kanisa la Pentecost Bible Fellowship Church in Tanzania, PBFCT kwa kifupi, chini ya uongozi wa Japhet Andrea Mapogo. Tunaye mchungaji mahiri kabisa anayeweza kukuchunga. Umesikia neno hili, yamkini upo kwenye hadhara hii hujaokoka, unayo nafasi ya kuokoka. Amen. Unayo nafasi ya kufanyaje? Ya kuokoka. Njoo hapa, mchungaji yupo na mama mchungaji wapo, watakuhudumia, utaendelea mbele. Haleluya. Sisi tunahubiri neno kama Biblia ilivyosema, hubiri neno wala usipunguze, sema yote wala usiache. Tunawajenga watu Kwenye msingi wa neno la Mungu. Watu wengi sasa hivi wamewajenga watu kwenye mambo ya vitambaa, sijui mafuta, sijui nini. Mimi sina shida na hiyo, lakini Yesu ana haja na roho yako. Umenielewa? Yesu ana haja na nini? Roho yako. Kama roho haiponi, utakanyaga mafuta we, utajipaka mafuta we mpaka ya nyonyo. Jehanamu utaenda. Lakini ukilipata neno lenyewe ni uzima kwako. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watu hawa. Asante kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Asante kwa ajili ya Iyumbu. Asante kwa ajili ya Yudom. Asante kwa mkoa mzima wote wa Dodoma. Asante kwa ajili ya wachungaji wote Bwana ambao tumekuwa pamoja nao mahali hapa. Baba, jina lako libarikiwe. Asante kwa ajili ya neno lako, utalithibitisha kwa ishara na maajabu. Bwana, umeendelea kujidhihirisha, utaendelea kuwatumia watumishi wako mahali hapa Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba nikiamini neno hili likazae matunda ndani ya watu wako waliolisikia leo, kwa jina la Yesu. Amen. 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 Mungu awabariki sana. Bwana awabariki mno.